Improve. We have got well improvement because our national team, Harambee Stars, is now going to play in the AFCON. Yeah. Tumefanya vyema sana. We are very thanks. Na itakuwa it is now second time for the Harambee Stars team, national team, to play for the AFCON because I remember kuna wakati waliingia kwa AFCON, wakati huo ulikuwa zafanyika kule mjini Ouagadougou, Burkina Faso, kuna ile capital city of Burkina Faso, it is called Ouagadougou. Then tukaqualify wakati huo na tukaingia, lakini hapo tuliqualify ni our sweat, so mambo ya kubebwa kama wakati huu, maana saa hii tumeomba Mungu na dua zetu zimeitikiwa na Mwenyezi Mungu. Sierra Leone missing, they were put on X by the FIFA. That's why we've got a chance to enter in the AFCON so that we will play in the na hakika sasa kudanganya venye group yenye tumepangwa nayo, mimi na hakika kuwa we will qualify for the finals na tutakuja nalo Kenya kombe lile la AFCON. I'm sure kwa sababu ukiangalia timu kama Ivory Coast ilisha, Egypt walimaliza, Cameroon hata walikufa. Eh? Alafu kuna timu kama Tunisia dead. Eh? Like okay, but take look about Kenya. We know the ball. Kwa sababu tunaona kuna wachezaji ambao wanacheza it's bomb bomb. Kama vile nani, what is this? Eh? Kuna wengine wako wanachezea Uchina, Oluga huyo ako China. Ona eh, unaona? Sasa ni pesa huko kote huko. Eh, na ni kwa sema kuna boli inajulikana. Kuna Mariga, kuna Timbe, kuna Kalambua. Hao wote ni watu ambao wanachezea nje. Na wote wao kukusanywa tukienda huko nani pale ambapo itafanyika baki sasa hii sio Kameruni tena, wa Kameruni hawajielewi. Na hata kama ingekuwa requested pia ingefanyika hapa Kenya, maana viwanja tuko navyo. Tuko na Libra hapa ground. Tuko na ile ingine kule juu ambayo iko sawa pia. We have so many grounds we have got. Kwa hivyo ingekuwa poa sana. So what I'm borrowing the fifth, the CAF to bring the AFCON finals here in this Kenya. Maybe we will be proceeded. Yani tunaweza kufaulu.